Kwamba uchaguzi mdogo wa useneta wa kaunti ya Machakos ni suala linalofuatiliwa kwa makini, si siri. Kila mmoja, haswa wale walio na ushawishi mkubwa wa kisiasa nchini, wameingia kupigia debe wagombea wao, ikiwa ni katika azma ya kupimana nguvu kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akiwa tayari amemuunga mkono aliyekuwa mkewe seneta wa zamani Johnson Muthama, Agnes Kavindu.
Ready to go. Yes. Let's meet at the ground. We battle, I'll bring it home.
Gavana Mutua akiwa nyuma ya waziri wa zamani Mutua Katuku na naibu rais Dr. William Ruto katika rumba linaloongozwa na Muthama akiwa anapigia debe Abanas Ngengele.
Raila nataka ambiwe haya, ni tutamshinda kule Western Kenya viti vyote. Huyu mtu nitamfuata mpaka mfunguni mwa kitanda tumshinde kila kitu.
Kutokana na idadi kubwa ya wapiga kura inavyodadisiwa ikizingatiwa ni kaunti iliyo mkabala na ile ya jiji la Nairobi, uchaguzi huu mdogo unaashiria kwamba atakayeshinda atakuwa na ushawishi mkubwa katika siasa hasa za Ukambani.
Jambo la kushangaza ni kwamba hata wale walikuwa vigogo waliomshika mkono Bwana Kalonzo, Stephen Kalonzo Musyoka, wanaonekana kuteleza kuelekea upande wa naibu wa rais William Ruto. Na naongea hivi nikisema mtu kama Muthama ambaye amefanya mengi, na wengi ambao walikuwa wamesimama sana na Kalonzo Musyoka wanaonekana pia kuteleza. Na itakumbukwa kwamba Ukambani hamna jimbo ambalo linampa Kalonzo Musyoka kura nyingi kupita Makueni.
Kukiwa tayari kumeonekana tofauti za kisiasa baina ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na gavana Machakos Dr. Alfred Mutua aliye pia kinara wa Maendeleo Chapchap kuhusiana na mustakabali wa siasa za Ukambani, bila kumsaza gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana. Uchaguzi huu mdogo unatazamiwa kujenga taswira tofauti kuliko inavyoonekana.
Kuna kura nyingi karibu milioni 1 hivi ukipanda juu ambazo wanasiasa itabidi wapiganie wanaotamani kuwa rais wa nchi ya Kenya. Na tumeona Gavana Mutua amejikakamua vilivyo, Kalonzo Musyoka amejizatiti vile kusema kwamba yeye ndiye jogoo, anaendelea kuwa jogoo wa Ukambani, lakini wengine wanaendelea kumkata miguu kama Profesa Kivutha Kibwana anamwambia ushapitwa na wakati. Gavana Mutua anasema ni sisi wachanga.
Wadadisi wa masuala ya kisiasa wanahisi kwamba ni swala telezi haswa katika kupambanua hatua ya kisiasa kwa Kalonzo, Mutua na Ruto, na kuwa iwapo Kalonzo atashinda kupitia mgombea wake atakuwa amethibitisha ndiye jogoo Ukambani, kinyume na akipigwa dafrao.
Uchaguzi ambao unakuja wa useneta utadhihirisha vile nilikuwa nimesema ni nani jogoo, na kwa taswira yangu Kalonzo Musyoka ni lazima ajikakamue vilivyo, kwa sababu vile tumeona kule kwengine William Ruto amejiingiza kwa kishindo mahali popote ambapo kumetangazwa uchaguzi mdogo, na naona kwamba yeye na watu wake watafika na wataomba kura, na Gavana Mutua ambaye alichaguliwa kama gavana mara ya pili wakati chama cha Wiper kilikuwa kimesimamisha mgombeaji na akawabwaga. Kwa hivyo hata yeye si mtu ambaye anapaswa, lazima tumtazame kwa karibu sana, kwa sababu ako na zile roots zake.
Kwa kuwa ameelezea nia ya kuwania urais baada ya kumaliza muhula wake wa pili kama gavana, uchaguzi huu mdogo utaichora nafasi yake Gavana Mutua katika usemi wake Ukambani, na ikibidi achukue hatua nyingine.
Na athari kubwa sana kwake, kwa sababu haitamdhuru sana, kwa sababu usipokimbilia kiti cha urais, ukijiunganisha na wale wengine atakuwa tu relevant. Kwa Mutua sioni kukiwa na athari kubwa, lakini kwa Kalonzo Musyoka hapo ndio ngoma.
Iwapo naibu rais William Ruto kupitia mgombeaji wake Abanas Ngengele atatoa ushindi akiwa amepigwa jeki na seneta wa zamani Johnson Muthama, basi itakuwa kwamba angali anasikika, ikizingatiwa kwamba majuzi alishinda kiti cha Msambweni katika uchaguzi mdogo uliopita kwenye eneo hilo linaloaminika kuwa la ODM. Inaaminika kwamba uchaguzi huu mdogo utakuwa kivumbi cha nguo kuchanika.
Mwenye nguvu mpishe na mikwaruzano, ikizingatiwa kuwa wawili Kalonzo na Mutua wameunga mkono ripoti ya BBI, huku upande wa naibu rais Dr. William Ruto ukishikilia kuwa BBI haina la mno katika taifa kwa sasa. Awamu nyingine ya kufafanua mustakabali wa siasa za humu nchini tayari kwa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao 2022. Caleb Ratemo, Undugu TV.